Tanganyika na Unguja, Nyerere naye Karume hautakungoja, walifanya chini.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, ni katika kuangalia fursa za kiuchumi na kijamii katika kipindi cha miaka 55 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na leo tuko na Profesa Ibrahim Lipumba, yeye ni mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa na ni nguli wa uchumi huyu. Mheshimiwa Profesa, karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Labda kwa kuanza, Profesa, wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao umekuwepo Tanzania hii katika kipindi kile toka mwanzo wa wazo hili la muungano.
Ndiyo.
Sasa kwa kuangalia katika kipindi cha miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, unaongeleaje fursa za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa pande zote za muungano?
Nashukuru sana kupata fursa hii kwa sababu mimi wakati Jamhuri ya Tanganyika inaungana na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mwaka 1964 nilikuwa darasa la sita katika shule ya wakati ule ikiitwa shule ya kati middle school, Sikonge Local Authority Upper Primary School, na nilikuwa darasa la sita. Sasa tuna miaka 55 ya muungano wetu. Umeniuliza fursa za kiuchumi na kijamii. Fursa za kiuchumi zimekuja kuongezeka sana baada ya mabadiliko ya kiuchumi, hasa tulipoingia katika uchumi wa soko. Kama unavyojua, Zanzibar ina eneo dogo kwa ardhi na Tanganyika ina eneo kubwa kwa ardhi. Kwa hiyo kwa fursa za kiuchumi, kwanza tunaanza katika fursa za kuweza kuwa na shughuli za kilimo zilizokuwa kubwa zaidi. Hizo fursa hizo zinakuwa nyingi kwa Wazanzibari wanaoweza kuja kuishi upande wa Tanzania bara na kuweza kupata maeneo ya kuweza kufanya kilimo. Vile vile shughuli zetu za kibiashara, kwamba unaweza ukafanya biashara kwa kutegemea sio tu soko la Tanzania bara lakini pia soko la Zanzibar. Na kuna Wazanzibari wengi ambao ni wajasiriamali, wameanza na biashara ndogo mpaka sasa kuwa na biashara kubwa na nyingine biashara za kimataifa. Kampuni kama vile ya Bakhresa ni kampuni kubwa, inafanya shughuli sio tu Tanzania bara, Zanzibar, lakini iko Uganda, iko Kenya, iko Rwanda, iko Malawi. Lakini soko kubwa la kampuni hii inakuwa ni soko hili la Tanzania bara, na huyu ni mjasiriamali mwenye asili ya Kizanzibari na alianza katika biashara ndogo ndogo sana, manake kwa bahati hatujapata mtu kuiandika vizuri historia ya Bakhresa na historia ya kampuni hii ya Bakhresa kwa sababu ni kampuni kubwa, lakini imetumia fursa ya muungano huu kuweza kujikuza. Lakini vile vile Zanzibar imezungukwa na bahari, kuna fursa kubwa za uvuvi ambazo mpaka hivi sasa kwa kweli bado hatujazitumia kwa ukamilifu. Lakini pia pana fursa za shughuli za kitalii kwa kuwa na muungano. Ukitazama Zanzibar na Tanzania bara, kuna gazeti moja la maarufu la Uingereza, Financial Times, lilieleza kwamba ukitazama vivutio vya kitalii, kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikatazama kwamba ndio sehemu murwa ya kuweza kwenda kufanya mapumziko. Unaweza ukaenda ukatazama mbuga za wanyama Tanzania bara, ukatazama au ukaupanda mlima Kilimanjaro, halafu ukaenda kwenye pwani, kwenye bichi za Zanzibar, ukatulia, ukafurahi. Kwa hiyo muungano ule wa shughuli za kitalii zilizoko au vivutio vya kitalii vilivyoko Tanzania bara na vivutio vya kitalii vilivyoko Zanzibar vinafanya Tanzania kuwa sehemu moja ambayo inakuwa na vivutio vizuri sana vya utalii, na watu wanaweza wakaenda Zanzibar halafu wakaja Tanzania bara, au wakawa hapa Tanzania bara wakaenda Zanzibar. Na hivi vivutio sio tu kwa watu wa nje, lakini pia hata kwa watu wa Tanzania bara. Kwenda kwenye mapumziko Zanzibar ni kitu ambacho kina kurejeshea uhai na nguvu ya kuweza kufanya shughuli zako. Kwa hiyo kwa kuwa na muungano huo, hasa kwa wajasiriamali wa Zanzibar na wajasiriamali wa Tanzania bara, panakuwa na vivutio vya kutosha kabisa kuweza kufanya biashara. Na hivi sasa tunakadiria kwamba huenda Wazanzibari karibuni milioni 1 wanaweza kuwa wanaishi upande wa Tanzania bara, na labda robo ya Wazanzibari walioko Zanzibar wana asili ya kutoka huku bara. Na watu wa bara kwa ujumla wote watu wakiwa Zanzibar wanajumuishwa kwamba Wanyamwezi hawa. Kwa hiyo Wanyamwezi wako wengi sana Zanzibar, na wanapata fursa za kuweza kupata ajira, za kuweza kufanya shughuli zao, kufanya biashara, hata biashara ndogo ndogo sana. Watu wa Tanzania bara wengi wanafanya biashara zao pia upande wa Zanzibar. Kwa hiyo imefungua fursa ambazo zinaweza zikatumiwa na Wazanzibari upande wa Tanzania bara na Watanzania bara wakienda Zanzibar. Kwa hiyo na hasa baada ya kuwa tumeingia katika uchumi wa soko, fursa hizi zimeongezeka zaidi.
Profesa, asante kwa kufafanua na kuchanganua mambo ambayo katika tofauti katika miongo na, kwa namna faida za muungano hizi faida za muungano zilizopelekea fursa za kiuchumi na kijamii. Unafikiri kwa jiografia sasa ya Tanzania bara na Zanzibar, hizi fursa unafikiri vijana wajasiriamali na watu mmoja mmoja wamepata kuzibaini kuona kwamba pengine Mbeya kuna ardhi pengine kwa mazao pengine ya chai, pengine kule Tanga, pengine kule Tabora, Shinyanga, labda kilimo cha, unafikiri hawa watu wa pande za muungano unafikiri wamezichangamkia ipasavyo au wamejikita tu katika maeneo fulani fulani tu wanajua wanakwenda pale tu?
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Kwa kweli hazijatumiwa zote kwa kiwango kinachostahiki. Fursa nyingi zinazotumiwa na zinazotazamwa zaidi ni fursa za biashara. Kwa mfano watu wanaweza kwenda wakaenda Mbeya kununua mchele wa Mbeya na kuupeleka Zanzibar, au wanaweza wakanunua mboga mboga wakazipeleka Zanzibar. Wako wachache, nilipata kupita katika maeneo mbalimbali kama Morogoro, kakuta kuna Wazanzibari ambao wameanzisha shughuli za ulimaji, wana mashamba makubwa, wanalima. Ziko hizo fursa wanazitumia, lakini fursa nyingi zinazotumiwa ni zile fursa ambazo na za biashara. Kwa hiyo kwamba watu wananunua mazao hususan kwa upande huu kuweza upande wa Tanzania bara kuweza kupeleka Zanzibar. Lakini pia mwanzoni pale umeniuliza fursa pia za kijamii. Katika fursa za kijamii ambazo zilizopo ni fursa za elimu. Mwanzoni tulikuwa na chuo kikuu kimoja, chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Zanzibar palikuwa hakuna chuo kikuu. Na baada ya mapinduzi kidogo uwekezaji katika elimu ya juu ulikuwa ni mdogo, lakini baadaye hasa alipoingia awamu ya pili ya Rais Jumbe, walifungua fursa hizi za kijamii hasa za elimu. Utakuta kwamba wanafunzi wa kwanza kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoka Zanzibar walikuja mwaka elfu moja 1972. Maalim Seif Sharif Hamad, wakina Omar Mapuri, Abubakari Hamisi, yuko bwana Jabu, tulikuwa nao chuo kikuu. Na baadaye vyuo vimefunguliwa Zanzibar. Kwa hiyo kuna Watanzania wa bara wanakwenda Zanzibar kuweza kupata elimu. Lakini hili ni la kihistoria, hili la kihistoria ni swala la fursa za kijamii, kwa sababu lilianza hata kabla ya mapinduzi na kabla ya uhuru. Kwa mfano, kwa upande wetu huku bara, kuna wananchi wengi walikuwa wanakwenda Zanzibar katika kuweza kupata elimu ya dini, wanakwenda Zanzibar. Mimi nakumbuka upande wa Tabora, na hili lilikuwa kabla ya kupata uhuru au mapinduzi ya Zanzibar. Shekhe mkubwa Tabora pale mjini, Tabora mjini, alikuwa akiitwa Sheikh Rashid bin Jumbe, na huyu bwana huyu ambaye ndo alikuwa akiheshimika sana katika watu ambao wakijua dini pale Tabora, asili yake ni mtu wa Makunduchi, kutoka Zanzibar. Hata chifu wetu, mtemi wetu,
Mirambo.
Abdalla, hapana, Abdalla Saidi Fundikira, wakati wake akiwa mdogo alipelekwa Zanzibar kwenda kusoma.
Abdalla Fundikira.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwepo, na ndio maana huu muungano ni muungano wa asili, kwa sababu kuna mambo yaliyokuwepo hata kabla wakati wa ukoloni na wakati wa sultani ambayo yalikuwa yanaleta jamii hizi mbili. Na of course watu wa bara wengine hupenda kutafuta tafuta wachumba Zanzibar. Kwa hiyo pana watu wameenda kuoa Wazanzibari na Wazanzibari wamekuja kuoa watu wa Tanzania bara. Kwa hiyo haya pia ni mahusiano ya kijamii. Mara tu baada ya mapinduzi palikuwa kidogo na ugumu, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na tozo ukiwa mtu wa bara akitaka kuoa Zanzibar, basi unalipa tozo kama ya shilingi 40,000. Sasa shilingi 40,000 kwa siku hizi unaweza kuona hela ndogo, lakini wakati ule dola moja ilikuwa ni shilingi 7. Kwa hiyo shilingi 40,000 zilikuwa ni zaidi ya dola 5,000. Kwa hiyo ilikuwa tozo kubwa, lakini haya mambo hayo yalikuja yakaachwa, na siku hizi ni mambo ambayo ni ya kawaida. Kwa mfano mimi na rafiki yangu mkubwa sana tulikuwa naye chuo kikuu, Dr. Ibrahim Sabaha, yeye alioa Mzanzibari. Kwa hiyo hizi ni pia ni fursa za kijamii ambazo zimekuwa zinaendelea.
Labda kwa mtazamo sasa, tunaangalia miaka 55 hii toka ulipofanyika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hebu turejee nyuma hiyo miaka 55 iliyopita, au wakati kuna mwelekeo wa wazo kwa waasisi wetu wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee Abedi Amani Karume, rais wa kwanza na mwenyekiti wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafikiri kimtizamo sasa, kimtizamo pengine hivi sasa tunaziona faida, lakini kwa kipindi kile mtizamo ulikuweje? Kulikuwa na matarajio kwamba kutakuwa na neema na fursa kede kede?
Kwa kweli kwa wakati ule kwanza mahusiano ya chama cha TANU ambacho ndio kilikuwa chama cha kutafuta uhuru kwa upande wa Tanzania bara na Afro Shirazi Party yalikuwa ni mahusiano ya karibu. Na kwa hiyo chama cha TANU asili yake kilianza na kutoka Tanzania African Association ambayo ilikuwa ni kama chama cha kijamii, na chama cha Afro Shirazi kina mizizi pia kwenye Zanzibar African Association. Kwa hiyo hivi TANU na Afro Shirazi vilikuwa vyama vilivyokuwa karibu. Lakini kwa historia ya Zanzibar ilivyokuwa na wakati Zanzibar inapata uhuru chini ya Sultan toka kwa Mwingereza mwaka 1963 Desemba, chama kilichokuwa madarakani kilikuwa ni chama cha Hizbu, cha ZNP. Kwa hiyo kwa wakati ule palikuwa Hakuna matarajio ya kwamba patakuwa na muungano. Na Mwalimu Nyerere alikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar. Zanzibar ni nchi jirani na Tanganyika. Ukitazama kijiografia kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kwenda Unguja ni karibu kuliko kutoka Zanzibar kwenda Pemba, na kutoka Tanga kwenda Pemba ni karibu kuliko kutoka Pemba kwenda Unguja. Kwa hiyo kijiografia hizi ni nchi ambazo ziko karibu. Kwa hiyo pakiwa na vurumai yoyote upande mmoja, basi upande mwingine lazima pia utaathirika. Kwa hiyo pale muungano ulipoanza, kwa upande wa Tanganyika swala zima la usalama, maana baada ya mapinduzi yalifanywa na wanaunga mkono Afro Shirazi Party. Sasa baada ya mapinduzi yale ni kwamba ni wazi Zanzibar ilikuwa inakabiliwa na watu ambao hawakuwa wanayaunga mkono mapinduzi. Kwa hiyo swala zima la usalama lilitawala sana azma ya kuweza kuwa na muungano, usalama kwa upande wa Zanzibar na usalama pia kwa upande wa Tanzania bara.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, ni katika kuangalia fursa za kiuchumi na kijamii katika kipindi cha miaka 55 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na leo tuko na Profesa Ibrahim Lipumba, yeye ni mwenyekiti wa chama cha CUF Taifa na ni nguli wa uchumi huyu, na tumeweza kumsikia sasa.
Naam.
Ingawa umeshaanza kudadavua kuhusiana na ile azma mojawapo, pengine masuala ya ulinzi na usalama, unafikiri sasa, labda kwa kuwa umeshasema tu, tukiangalia sasa pengine katika ngazi ya dunia, wewe ni mtu ambaye umetembea huku na kule, muungano wetu sasa Unatizamikaje?
Ndiyo.
Lakini pia unaweza kuunganisha na kwamba unajua pengine kimtizamo wa wanasiasa sasa, hususa wa vyama vya upinzani, wapo wengine wanakuwa na mtizamo tofauti kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini sasa wewe ni mchumi, unaweza kuongeleaje ukilinganisha na mitizamo tofauti?
Muungano wetu huu kwa sababu ya historia ya nchi zetu hizi mbili, Tanzania bara au Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu ya jiografia kwamba hizi ni nchi ambazo ziko karibu, na hivi sasa unapozungumzia muungano umetokea mwaka 1964, una miaka 55. Ukitazama Watanzania wenye umri wa chini ya miaka 55 ni zaidi ya asilimia 85. Watanzania ambao wana umri wa chini ya miaka 55. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba zaidi ya Watanzania asilimia 80 kwenye kila Watanzania 100, Watanzania 80 wamezaliwa chini ya muungano.
Muungano.
Hawajazaliwa katika Tanganyika au katika Zanzibar, wamezaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pana mambo ambayo lazima yatakuwa yanaweza kukwaza sehemu moja ya muungano, na waasisi ndio wakaona kwamba ni muhimu Zanzibar ikawa kuna mambo ambayo ya msingi ya Zanzibar ambayo Zanzibar ina mamlaka kamili kuhusu mambo hayo. Halafu kuna mambo mengine ambayo yanakuwa masuala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumekuwa tukishuhudia viongozi wa serikali zilizoko madarakani katika awamu tofauti tofauti, ama michango yao ama jitihada zao katika kuendeleza pengine kudumisha muungano.
Ndiyo.
Majuzi tu tulimshuhudia, sikumbuki, tulishuhudia mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais John Pombe Magufuli akitangaza, sina kumbukumbu ni kamati ipi ambayo alitangaza kwamba sasa imefikia Zanzibar ifutiwe deni lile la TANESCO, na ukiangalia Tanzania bara ndo wana vyanzo hivyo vya umeme wa uhakika.
Ndiyo. Naam.
Unaizungumziaje?
Kuna masuala ambayo yamekuwa ya kiuendeshaji, masuala ya kiuendeshaji ya shirika La TANESCO. Na kwa kweli jambo ambalo linalostahiki kufanyika ni kwamba kuna mambo ambayo tulikuwa tunayaendesha siku za nyuma ambayo hatukuyaendesha kwa ufanisi ambao unaostahiki, na pakawa na malimbikizo ya madeni, sio tu kwa upande wa Zanzibar, lakini pia TANESCO inadai madeni mengi tu kwa upande wa Tanzania bara. Sasa ni vyema kuweza kuweka mwanzo mpya, haya madeni ya nyuma yakaweza kufutwa.
Mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji ZBC, tulikuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, katika kuangalia fursa za kiuchumi na za kijamii katika kipindi cha miaka 55 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ni muungano wa kweli wa kuigwa Afrika, hauhitaji kibali kwamba utakalifika. Mwanzoni ni serikali, sasa chama ni kimoja. CCM ni kikali, lengo lake ni umoja. Nyerere naye barani, hata kule visiwani, wamwamini makini, kiongozi wa kanuni. CCM amebuni muungano kaidhini, kuwepo kwa CCM muungano umefana. Sasa muungano kweli, bara pwani na Unguja, Baraza la Mapinduzi hata kule visiwani limekata upuuzi, chama ndiyo darubini, Jumbe mwana mapi yuko kwenye usukani.